Agosti 29 mwaka 1949, USSR ilikuwa rasmi taifa la atomiki ilipolipua silaha yake ya kwanza ya nyuklia, bomu ambalo lilitambulika kama RDS-1. Serikali za magharibi ziligutushwa sana na suala hilo. Kwa mujibu wa rekodi za shirika la ujasusi la Marekani CIA, majasusi wa Marekani walifikiria kuwa Wasoviet wasingeweza kumiliki bomu la nyuklia kabla ya mwaka 1953. Cha kushangaza ni kwamba mwanasayansi wa Marekani Theodore Hall ndiye aliyesaidia Moscow kufikia hazma ya kumiliki silaha za nyuklia kwa kuipa taarifa Sovieti. Ni kweli kwamba Theodore Hall hakuwa raia pekee wa Marekani aliyevujisha siri hiyo ya uundaji wa mabomu ya nyuklia kwa maadui wa nchi yao, lakini kilichompa umaarufu ni jinsi alivyotekeleza hazma yake kisiri bila kutambuliwa. Je, mzaliwa huyu wa New York aliyesomea sayansi ya nyuklia katika chuo kikuu cha Harvard aligeuka vipi kuwa jasusi? Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mpaka mwisho upate kufahamu zaidi. Haikuwa jambo la kushangaza kuwa bomu la RDS-1 lilifanana sana na bomu la atomiki lililorushwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japani mnamo tarehe 9 Agosti mwaka 1945. Taarifa za kina kuhusu muundo wa bomu hilo zilifichuliwa kwa Soviet kutoka kwa msiri wa ndani wa mradi wa Manhattan. Kuweka siri ilikuwa ni kigezo kikubwa kulingana na nukuu ya taarifa iliyotolewa katika jarida la Life Magazine mwaka 1945. Bila shaka ni kwamba watu wachache sana kote nchini Marekani waliojua maana halisi ya mradi wa Manhattan. Mmoja wa watu hao alikuwa ni Theodore Hall. Theodore Hall alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1925. Mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani na babake alikuwa ni mfanyabiashara. Hali haikuwa nzuri sana kwa raia wa kawaida nchini Marekani kipindi hicho, lakini hali hiyo haikumzuia Hall kufikia malengo yake ya masomo, hasa katika masomo ya fizikia na hisabati. Akiwa na umri mdogo wa miaka 16 alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu cha Harvard ambapo alifuzu mafunzo yake mwaka 1944. Uwezo wake wa kimasomo uligunduliwa na maafisa wa Marekani waliokuwa wakitafuta watu wa kufanya nao kazi katika mradi wao mpya wa nyuklia. Theodore Hall alihojiwa na kupewa nafasi ya kuhudumu katika maabara ya siri ya Los Alamos mwanzoni mwa mwaka 1943. Lakini kile ambacho maafisa wa Marekani hawakugundua ni kuwa mwanafizikia huyo mchanga alikuwa ameshafanyiwa usaili mwingine kama huo. Hall alikuwa mwanachama wa kundi la wanafunzi wa Harvard waliokuwa wakiegemea falsafa za Karl Marx, akiwa na mwanafunzi mwenzake aliyefahamika kama Saville Sax. Saville Sax alikuwa ni mtoto wa wahamiaji wa Urusi aliyekuwa mfuasi sugu wa kikomunisti, japokuwa alizaliwa na kulelewa mjini New York. Ukweli ni kuwa Saville Sax ndiye aliyemshawishi Theodore Hall kujiunga na Wasovieti na kuwa ajenti wa kutoa siri za nyuklia kwa Wasovieti. Mnamo mwezi Disemba mwaka 1944, mwanasayansi mchanga Hall kwa kushirikiana na mwanafunzi mwenzake wa zamani walivujisha siri kwa mara ya kwanza kabisa, siri kubwa kutoka Los Alamos iliyohusisha namna ya kuunda bomu la Platonic. Hall alijulikana na Soviet kama The Youngster na aliendelea kuivujishia siri Moscow, siri kuhusu teknolojia ya mawasiliano, hasa jinsi ya kulipua mabomu ya nyuklia yaliyoundwa kwa madini ya plutonium. Bomu lililodondoshwa na Marekani katika mji wa Nagasaki nchini Japani liliundwa kwa kutokana na madini hayo ya plutonium, tofauti na lile lililodondoshwa katika mji wa Hiroshima ambalo liliundwa kwa madini ya uranium. Marekani na USSR huenda walipigana dhidi ya adui mmoja katika vita kuu ya pili ya dunia, lakini huenda hatua hiyo haikuzuia Moscow na Washington kuchunguzana. Ukweli wa mambo upo hivi. Marekani katika hatua ya kukabiliana na ujasusi wa Wasovieti ilianzisha mradi uliofahamika kama Venona ambao ulianza kazi mwezi Februari mwaka 1943. Mwezi Disemba mwaka 1946 majasusi wa Marekani walifanikiwa kudukua mawasiliano ya NKVD ambayo ilikuwa ni wizara ya mambo ya ndani ya muungano wa Sovieti. Mawasiliano ya Soviet yaliyodukuliwa na Marekani yalionyesha kuwa Wasovieti wamekuwa wakifuatilia kwa siri mradi wa Marekani ambao ulikuwa ukitambulika kama Manhattan, ambao ulikuwa ukihusishwa na mambo ya utengenezaji wa mabomu ya nyuklia. Wakati huo Theodore Hall alikuwa akifanyia kazi mradi wake wa PhD katika chuo kikuu cha Chicago mwaka 1950, wakati maafisa wa upelelezi wa Marekani FBI walipombishia mlango. Jasusi mwingine wa Los Alamos alikuwa mwanafunzi wa Ujerumani aliyetambulika kama Klaus Fuchs, ambaye alikamatwa mwaka uliotangulia baada ya kukiri kutenda kosa la kuvujisha siri za Marekani kwa maadui wa Marekani.
Hata hivyo, upelelezi wa FBI haukupata ushahidi wowote wa kutosha kwa Theodore Hall na rafiki yake Saville Sax ambaye pia alichunguzwa. Wanasayansi hao hawakuonekana na hatia au madai ya kutoa siri nchini Urusi kwa sababu uchunguzi haukuonyesha ushahidi wa kutosha. Japokuwa kulikuwa na nyaya za mawasiliano ya Moscow ambazo zilikuwa zikitumika kwa ajili ya ushahidi, lakini mamlaka ya Marekani haikuhitaji kutumia nyaraka hizo au nyaya hizo mahakamani kwa sababu hatua hiyo ingefichua kuwa walidukua mawasiliano ya Wasovieti. Mwisho wa siku Hall aliponea chupuchupu na wala hakuchukuliwa hatua yoyote ile kama watu wengine ambao walichukuliwa hatua za kufungwa jela na kunyongwa kwa kutoa siri za nchi. Licha ya hayo, Hall na mke wake walihofia usalama wao na kumpelekea kuacha wadhifa wa kielimu mjini Chicago na kuanza kufanya shughuli za utafiti katika hospitali ya New York. Mwaka 1962 alipata kazi katika chuo kikuu cha Cambridge, hali iliyomfanya kuhamia nchini Uingereza na mke wake. Theodore Hall alistaafu kazi mwaka 1984 na kuamua kuishi maisha asili. Lakini mwaka 1996 mambo aliyoyafanya zamani yalifichuliwa baada ya mawasiliano kati yake na Urusi kutolewa hadharani. Wakati huo mashahidi wote waliokuwa wakifahamu mienendo ya Hall walikuwa wameshafariki, akiwepo rafiki yake Sovieti Sax.